Pretty little black skin girl. Oh, yo. Caribbean beauty, Caribbean cutie. Move on lock in my house and put you on duty. Boy can't call you skate, tell him don't do that. Number one property that. Baby, you drop a bomb like Iraq. Small and tight even if it no fat. Me, love how your waistline a go round. Love how your waistline a go round, girl. Love how your waistline a go round.
Jambo la mwanzo utakalolihitaji katika vitu utakavyohitaji, sio kama la mwanzo, unahitaji zabibu, zabibu za raisin, zabibu kavu, zile za kukausha, sio zile zabibu za fresh fruits. Then utahitaji na sukari, preferably sukari nyeupe. Ila kama utakuwa na sukari ya brown pia sio mbali, sukari ni sukari tu. And then na hiliki, hiliki ya kusaga itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu mtu apate kusikia harufu tu asikione kile kitu ni nini. Ila kama utakuwa na essence pia sio mbaya, kama ni ya vanilla au rose. Alafu jambo lingine la muhimu, maziwa. Maziwa unaweza kutumia fresh au maziwa ya kununua, na mayai matatu kama ni ya Kiswahili au ya Kizungu. Moja kwa moja unaingia kwenye kutia sukari yako kwenye kisufuria na maji kidogo, alafu sukari unaiunguza kama vile sukari ya shira, lakini inakuwa different. Hii unaiunguza mpaka inaanza kufanya kungungua, inakuwa brown. Hakikisha usiiunguze iwe golden brown kama hivyo, kwa sababu ukiunguza itakuwa chungu. So sijui ni dakika ngapi nimechukua kusema ukweli, but mimi nakuwa naangalia kwa macho kama hivyo, nikiona harufu na nikiangalia inaanza kutoa moshi, najua kama hapa sukari yangu inaanza kuwa tayari. So kubwa hapa ni kuyayusha hii sukari iwe brown. Alafu na hii sukari unavyoyayusha kwenye hii sufuria, unaiacha kwenye sufuria humo humo, utaipoza kwa kufanya kama hivyo, kuizungusha around hiyo sufuria hadi ipoe. Sisi tunajua kama sukari ukipasha moto inayayuka alafu baadaye inapoa. So hiyo ndio the point ya kuchoma sukari kwenye sufuria. Yaani unahitaji kwenye sufuria hiyo hiyo. So fanya hivyo kama unataka kupika. Na mimi naizungusha nazungusha mpaka inakauka kabisa yote. Alafu nitachukua zabibu, nitadumbukiza kabisa juu wakati hiyo sukari bado ya moto moto kwa mbali, hizo zabibu zinaganda hapo. Ni hivyo. Kule kwenye sufuria sukari tumeshamaliza, unaiacha kabisa. Unachukua blender, jagi la blender, unatia mayai yako matatu kwenye blender. Kama huna blender unachukua sufuria na ile ya kupigia, kama unaweza unapiga kwa mkono. Mambo ya siku hizi bwana, mablender manini ya kisasa, msago mmoja ushamaliza. Nachukua kikombe kikubwa napima 3 quarters kama hapo nilipoonyesha kwa kidole ya maziwa, kwa sababu haya ni fresh milk, kwa hiyo ni mazito na ni full of nutrients. Kwa hiyo naazimua na 1 quarter ya maji, lakini kama ni pudding ya mayai matatu ni kikombe kimoja cha maziwa unatia na hiliki, na kama essence uliokuwa nayo kama ni ya rose au vanilla kidogo, na sukari to taste, lazima uweke sukari pia kidogo, angalia mwenyewe. Mimi napenda utamu tamu jamani, nimeweka ya kutosha, alafu nasaga tu. Kishamaliza kusaga mchanganyiko wako, yani unahakikisha mayai, maziwa nini, hata kama ni 1 minute unaisaga, yani saga, yani nikisema saga, yani saga. Si umeona sasa hivi na hapo pia hiyo zabibu zimegandia on that sufuria. Kishamaliza kusaga hapo, nachukua that whole mixture na mwaga, naitia ndani ya sufuria tena mwaga, natia ndani ya sufuria. Alafu umeona sufuria nilivyokuwa nimekisia ile sukari kuizungushia. Umeona eh? So that yale maziwa yakija pia juu on top, kama hivyo inakaa like on target. That's how I wanted it. Kama wewe mtu unataka kuunguza hiyo maeneo ya chini chini pia sio mbaya. Alafu baada hapo nachukua sufuria kubwa nabandika kwenye jiko, maji ya moto naeka ya kuchemsha, alafu nachukua ile sufuria yangu yenye mchanganyiko wa ile pudding na sukari naifunika, naekea na mawe. Kama una jiwe, tofali nini eka. I let it boil for like 1 hour up to 1.5 hour. Nikimaliza naitoa naiweka kwenye maji ya baridi ipoe, and then I'm good. Naitia kwenye sahani naiberua, I'm done. Ukipenda video zangu like, subscribe, share, waambie watu about this channel, and kama huja subscribe, nasisitiza naomba subscribe. Asante, see you next time in my next video.